Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu tukufu na wale mnaotufuatilia, ni kuelezeni au ni kuamkueni amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila muumini wa Kiislamu. Sala na salamu zimwendee mtume wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, ninapenda kueleza tena kwa mara nyingine tangazo la debate yetu iko vizuri na inaenda vizuri. Mungu akijalia, insha Allah, siku ya Jumamosi tarehe 18 ya mwezi huu wa kwanza, yani Januari, tutakuwa na debate kubwa sana na mgeni wa heshima ni Sheikh Nuruddin Kishki. Labda nizungumze kidogo, nimepata klipu moja kutoka kwa ndugu yangu au binadamu mwenzangu, jamaa yetu katika Uafrika, binadamu yuko nchini Kenya, anaitwa Bwana Timotheo, japo kwa hataki, lakini ndivyo wanavyomuita watu wote Timotheo. Yeye anajiita Ismaili Said. Jina ni jina tu, Timotheo ni Kizungu, Timotheo ni Kiingereza, sawa? Au Timothy ndio yule yule. Waarabu yeye anajiita Ismail. Ismail ni jina la Kiarabu tu bado, mtoto wa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo jina sio Uislamu, jina ni jina tu. Sasa nirudi kwenye asili yake aliyolisema. Ametoa klipu, alikuwa yeye na Mwalimu Chaka wa Musa, akasema Mwaipopo tuambie na wewe kama unasema ulikuwa mchungaji kweli, huyu bwana anadhihirisha kwamba alikuwa imamu. Yaani ni namna gani unaona unapoongea na watu wajinga, unaona ujinga unavyotengenezwa. Kwanza nikuelezeni Waislamu, huyu kijana ni muongo. Huyu bwana anasema amesilimu, amebatizwa miaka 18 iliyopita akiwa Shibale kule Mumias. Sawa. Na kama anasema hivyo, leo hii juzi, hata miezi miwili haipita, amekwenda kijana mwenye ndevu, Muislamu, ana itikadi yeye, kaingia msikitini, anawauliza watu, jamani, kuna kijana alibatizwa hapa kweli, eti mzee fulani. Mwogopeni Mungu nyinyi, acheni kuchezea dini hiyo. Nataka niwaambie Waislamu kweli, huyu bwana watu wote waliokwenda kule kawaandaa, wala hakuna ukweli wote. Angalieni hata yule aliyeenda kufanya anajifanya anazungumza, na Mungu atakuja kuwadhalilisha tu. Mungu atawadhalilisha. Kama yule kijana Dar es Salaam hapa aliwahi kuzungumza Kishki, akamsomea oh, wewe, lakini yule kijana Mungu akamuumbua kwamba ni muongo, akaonekana anakwenda kuzika kitu kwenye mbuyu, baadaye anakuja kukifukua eti yeye ni shekhe amekamata uchawi. Kumbe ameonekana ameuweka yeye mwenyewe. Sasa ndio wewe bwana unadanganya watu hivi. Waislamu nikuulizeni kwa akili tu ya kawaida, hata kwa akili ya mtu mdogo kabisa, mtu aliyeritadi ameshatoka kwenye Uislamu miaka karibuni 18 iliyopita. Sawa sawa, eh? Leo hii eti aje atokee Muislamu kwenda kuuliza pale huku akirekodi, alafu akirekodi ile klipu amtumie Timotheo kwa maslahi ya nani na ya nini? Jiulizeni, kwa maslahi ya nani na ya nini? Tena anasimama mzomo kwenye msikiti anampromoti Timotheo, anasema alikuwa msomi mzuri sana, ili kuwafanya Waislamu wamuone yale anayoyazungumza, kumtuhumu Mungu, kuituhumu Qur'ani, kumtuhumu Mtume, yuko sahihi. Ndio lengo. Msifikiri kuna kingine hapo. Lengo ni kutaka kutengeneza ule uongo. Sasa huyo aliyekwenda huko, huyo naye anajiita kwamba ni Muislamu. Ni Muislamu kweli, mimi sikatai. Lakini nakuelezeni yote unayofanya Timotheo hapo, Bwana Ismail Said hapo Kenya, mimi naletewa habari moja baada ya lingine. Yaani lolote unalofanya naletewa habari. Ni mchezo unacheza na huyo kijana. Mnacheza michezo ya kuigiza. Alafu yeye anasimama anajifanya kumsifu kwamba katika wahubiri wazuri. Hivi ungekuwa wewe unaupenda Uislamu, ungeacha Uislamu? Ungekuwa unawasifu Waislamu kwa dhati ndani ya moyo wako, ungeacha Uislamu? Unachukua vitu vingine unaweza kufanya kuonekana mtu wa ajabu tu. Wewe unamsifu huyo Muislamu kwa sababu ameenda kukuletea ripoti zako, kukupromote wewe, ili Waislamu wakuone ni kweli, Wakristo waende kukupa mapesa yao.
Wewe ungekuwa ni Muislamu mkweli, mcha Mungu, au ungekuwa kweli una mapenzi na Uislamu, ungeacha Uislamu? Yaani kwa hiyo danganya watu wajinga. Sasa labda nirudi kwangu, umesema na nimejibu hii kwa sababu umenitaja. Msingenitaja mimi nisingejibu. Umesema Mwaipopo na wewe onyesha ukweli huu. Labda nikueleze hivi. Kwanza mimi sikuacha Ukristo nije katika Uislamu ili nishindane na Wakristo. Naanza la kwanza hilo nielewe. Sikusilimu mimi ili nije tuvutane na Wakristo, mimi nilikuwa hivi. Na kama kweli nimesilimu kwa ajili ya Mungu na kuamini Uislamu ni dini, anatosha Mungu kuwa shahidi kwangu nilikuwa nani. La tatu nilishaeleza na leo nakwambieni wazi kabisa. Sitaki kueleza huku wala huku wala vile. Mimi nakudirect moja kwa moja kwa askofu wangu. Nikisema mimi ushuhuda wangu utaonekana wa uongo, kwa sababu mimi mmekataa sikuwa mchungaji. Sasa kama mmekataa mimi sikuwa mchungaji, sihitaji kutoa kielelezo chochote. Hata nikidownload vyeti nikakuonyesha utasema ni fake. Kwa sababu watu wanatengeneza vyeti. Kama yule kijana aliyesilimu Dodoma, mmesema uongo kuwa mchungaji, mpaka leo mmemhifadhi. Itakuwa mimi? Labda mimi nikudirect moja kwa moja. Pale Zanzibar kuna askofu mmoja anaitwa Dickson Kaganga. Dickson Kaganga yupo, kanisa lake lipo Kariakoo, ni askofu wa makanisa ya kiroho. Mimi nikuruhusu, nendeni Wakristo mlioko huko Zanzibar, muulizeni Mwaipopo alikuwa ni nani na alikuwa akiabudu kanisa gani. Zanzibar hapa si mbali. Nendeni, nendeni na waruhusu. Yaani sitaki kusema lolote. Yule ni askofu, Jumapili yuko wazi anaendesha misa na watu wote wanamjua. Serikali ya Zanzibar inamjua. Nenda kamuulize Dickson Kaganga, bwana, unamfahamu mtu mmoja anaitwa Mwaipopo? Nenda kamuulize. Alikuwa akiitwa Tom Mwaipopo. Nenda kamuulize alikuwa akifanya nini hapa Zanzibar. Atakuwa ni vitu vidogo tu, wala usibishipe sikutoke mate akakauka. La pili, usitutoe kwenye hoja Bwana Timothy, Bwana Ismail Saidi. Hebu tukuweke kwanza hapo watu wakusikie. Hebu tuweke. Isikilizeni kama dakika 5 au 6.
Huyo mwanaume huyu anchoka huyo. Sasa maana kuona unatoa mkanda usiku ukasema hapa hamna bwana.
Yaani wewe ulichotakana ni kuniambia tu jamani, muda umefika.
Kiukweli niliona huyo bwana nimwamshe masaa haya, uongo, acha nimwache tu yani.
See. Mimi bana, ninachoomba nichezee huo mkanda tena tu, yani kwa mara nyingine.
Mwalimu, ninaucheza.
Umeucheza kama mara mbili, lakini naomba tu.
Ninaucheza na mimi sasa mwalimu umenisaidia mimi nitanyamaza. Tafadhali watazamaji, wasikilizaji, dilini na mwalimu. Mimi nauweka mkanda sasa mwalimu ameingia. Angalau na mimi ninywe maji bwana. Naucheza mwanzo mpaka pale utakaponiambia basi.
Si.
Yeah, naucheza vizuri kabisa mwalimu wangu. Naucheza vizuri.
Aya, asante.
Wacha niurudishe vizuri pale ambapo kuna
Ya kwenye pointi,
Au tuliingia, kuna shekhe alikuwa hapa nje ya mji huu, na miongoni mwa historia yake ambayo imegonga vichwa vya habari,
yeah.
mji wa Shibale.
sijui ni ukweli wala ni uongo, inasemekana kuna shekhe alikuwa hapa ambaye aliritadi akaingia kwenye dini isiyokuwa ya Uislamu, ambaye tunamfahamu kama Timothy Mwichumi upande ule. Habari hizi tuko nazo na yule bwana twamuona na anajivunia sana akijipigia debe kuhusiana na habari hii ya hapa. Lakini alhamdulillah tuliweka azma kwamba tutafika, na leo tumefika. Tumeingia tangu juzi kuamkia jana,
Naomba niupeleke mbele kwenye point.
au tuliingia jana. Baada ya kuingia tukashughulikia masala ya permit mpaka kwa County Council.
Wacha tu iende.
Alhamdulillah, Allah ametuwezesha tukapata vibali vyote kwa County Council ya Mumias. Hapa tuna kibali cha OCS na tuna kibali cha County Council kwa niaba ya kuweka muhadhara mkubwa sana katika maeneo ya Mumias, uwanja wa soko
Yaani wamefika pale kuhakikisha kwamba huyu mtu kweli yupo au vipi?
Ehe.
la stage ya zamani karibu na Has Petrol Station. At least kuanzia kesho saa 9 mpaka saa 12 jioni, kina mama wote, kina baba wote, kina dada na kina kaka wote wahudhurie kwenye muhadhara huo. Ni muhadhara ambao haujawahi kufanyika katika sehemu ya Mumias. Mingi inafanyika ndiyo, lakini huu ni muhadhara tofauti sana, kwa sababu mada zitakazozungumzika pale, ndugu zangu, ni mada ambazo pengine hamjawahi kuzisikia.
Kwa wale ambao wako nje ya Kenya, hii anazungumzia ni magharibi mwa Kenya, magharibi mwa Kenya, mji wa Mumias.
Waislamu lazima tuwe na ghera na Uislamu wetu. Waislamu tusiwe wanyonge na Uislamu wetu. Waislamu tuwe tayari kuutangaza Uislamu
Kwa hiyo wamefika pale kuhakikisha kweli kwamba mwalimu alikuweko pale au hakuwepo, kama baadhi ya watu walivyosema kina Mwaipopo na wengine wamesikia wakisema kwamba huyo wala hajawa Muislamu wala hajawa shekhe hajawa imamu. Sasa hawa bwana wamefika pale katika eneo, katika ule msikiti ambao alikuwa akiuswalisha kama imamu. Je, sasa tunataka kujua kama kweli au si kweli. Haya, mwalimu, unaweza ukapeleka hapo mbele tu kwenye sehemu ya muhimu katika mazungumzo yalivyoanza sasa.
Uislamu wetu masaa 24. Liyudhhirahu ala dira min alkhasirin, na atakuwa miongoni hali yani mahali baadia ni mahali ambapo yani kumesahaulika, lakini kumbe mashallah wako wazee wetu, wako ndugu zetu ambao tunaswali nao pamoja.
Sawa.
Mwenyezi Mungu Allahi awape izza na awaingize janna. Semeni amin. Kabla kumkaribisha shekhe wangu Abbas, labda hii hoja ya kwamba kuna imamu ambaye aliritadi, ni kweli habari hizi ama si kweli? Mzee, unaweza kutujibu kidogo tafadhali?
Ni ukweli,
Tumia hii.
ni ukweli, alikuweko, alikuweko
Alikuwepo, aliweza kuhudumu kwa kipindi cha miaka mingapi?
michache tu, kitu kama miaka 2.
Miaka miwili. Mashaallah. Na pengine baada ya kurtadi alirudi hapa, labda kuja kufanya crusade hapo nje.
Alikuwa anatarajia kufanya crusade mahali pale, tukamfukuza,
Mashaallah.
tukamfukuza, na tangu wakati huo hatujamuona tena.
Na hapa mahali hasa kunaitwaje?
Shibale.
Shibale.
Bale.
Katika kabila ya Waluya wanaishi hapa ni kabila gani?
Wawanga.
Wanga. Maana nasikia kuna Isukha, kuna Maragoli, kuna Bukusu, kuna Wanga, kuna Tiriki.
Sisi ni sisi hapa ni Wing Kingdom.
Hapa ni Wanga Kingdom. Mashaallah. Alikuwa anajitaja, by the way, jina lake Saidi Mwichumi. Subhanallah. Said Mwichumi. Sasa hivi anajiita Reverend Ismail Said Awadh. Reverend Ismail Said Awadh ama Timothy Mwichumi.
Ama bahati mbaya alikuja msikiti wetu hapa, kawa ni imamu, ni mzuri, ana kisomo kizuri, alijaribu kutuelimisha hapa, lakini matamanio ya dunia ikawa akaingia mahali pabaya.
Sana sana.
Hata sisi tulisikia vibaya sana.
Sawa, mimi alhamdulillah kwa information hii wallahi tafurahi sana. Na unajua anapotoka Muislamu kwenye Uislamu kiongozi na kuingia kwa dini sio kwa ya Uislamu, wale wenzetu wana ghera ya kumshika mikono miwili yule mtu. Walimpeleka nasikia mpaka Amerika, akaenda akasomea, akarudi, akakabidhiwa upande mzima, sijui ni Western wala ni wapi, akawa anasimamia wingi wa makanisa kadhaa,
Inatosha mwalimu.
SDA Church. Naam,
Inatosha.
Inatosha, inatosha. Sasa kimsingi kile ambacho tunaweza tukakiona na tukabainisha kufikia hapa ni kwamba kweli ushahidi huu hapa.
unaona, akawa anasimamia hapo.
Hasa Mwaipopo, kama ulikuwa na mashaka, wenzako wahadhiri wenzako kina Chirungenge na wengine wamekufanyia wepesi, wamekwenda mpaka kwenye ule msikiti na wamesimama wazee pale, wameshuhudia kweli huyu alikuwa ni imamu wetu, ndiyo kweli kisomo chake alikuwa na masomo mazuri tu, lakini basi akaondoka amekwenda kwenye upande wa pili. Sasa na sisi tunakupa changamoto Sheikh Mwaipopo, mimi binafsi nakupa changamoto kwamba na wewe ilo kanisa ulokuwa tueleze lipi, Ili na sisi angalau tukafike pale tuwaoji wazee wa kanisa. Je, kweli Mwaipopo huyu alikuwa ni mchungaji hapa kanisani? Ili tuyakinishe kwamba, na hapa naomba nitie changamoto kwa walimu wangu chini ya UWAKITA, Umoja wa Wahadhiri Tanzania, Mwalimu Danieli Mwankemwa, Mwalimu Dominic Mapima, Mwalimu Yohana Omari na wengine, mwalimu wangu mzee wangu Simba Ulanga. Jamani, na nyinyi hebu hakikisheni.
Nafikiri mmemsikia huyu bwana kanitaja na ameonyesha ushuhuda wake, anacheka hapa, anaona la. Yaani kwa sisi tuliosoma psychology, hata ukimwangalia uso wako unamwona mtu ni muongo. Ukimwangalia tu unamwona mtu ni muongo, kuna vitu anavificha. Sasa mimi uko sitaki kwenda ili mtu aonekane kuwa ni msomi wa Ukristo, hatumwamini kwa vyeti, tutamwamini kwa matendo na ujuzi wa Biblia. Hivi ndio vitu muhimu sana. Na ili mtu aonekane kuwa ni shekhe, alikuwa imamu wa msikiti, kwa sababu kwa sisi Waislamu huwezi kuwa imamu, lazima ujue kuisoma Qur'ani kwa hukumu. Sio lazima ujue Kiarabu. Mimi siwezi kukulazimisha kwa Kiarabu ukijui. Wallahi na hapo kwa dini ya Mungu, Kiarabu Timotheo ni muongo, hujui. Ila kwa wasiojua utakuwa unajua. Kwa wasiojua watakuwa kwa Kristo hawajui kitu, utawadanganya. Lakini Kiarabu hujui, hujui kabisa. Kwa kuthibitisha hilo, ndio maana tulikuita uje Tanzania, Dar es Salaam. Umekimbia, umeogopa. Na tukakwambia hivi, sisi hatuhitaji ufikie kwetu. Wapo Wakristo wenzako kina Daniel Mwankemwa hapa. Wako Wakristo wenzako kina wengi tu, kina Mwasonya wako hapa. Wako Wakristo wenzako wengi kina Yohana Omari wa Sabato wenzio. Wako kina Myahudi, wako Wakristo chungu mzima tunawajua, ambao unawaamini umehubiri nao na ndio waliokufundisha namna. Kwa sababu tuseme leo kweli, uwezo kulinganisha uwezo wa Waislamu wa Tanzania na Wakristo wa Tanzania, namna unaweza kuichambua Biblia. Wakristo wa Tanzania ndio wamekufundisheni Wakristo wa Kenya namna ya kufanya challenge. Hata hivyo vitabu vyote mnavisoma, asilimia kubwa mmenunua Tanzania. Huu ndio ukweli, ni ukweli usiopingika. Sasa hawa waliokufundisheni hao mahubiri, mimi ningekushauri kama kweli ulikuwa mkweli, ungecommunicate nao, jamani, mimi nakuja, sihitaji ulinzi wa Mwaipopo wa Waislamu wote, sitaki, nitalala kwenu, ila nitakula kwenu chakula, ila nahitaji tufike uwanjani au kwenye ukumbi kwa amani na salama, naomba usalama uwe kwenu. Wangechukua dhamana, wangekupokea, ungekuja. Mbona mwenzako Ndacha huwa anakuja anajiamini? Tena Ndacha anakuja peke yake na msomaji wake tu, wawili tu. Wewe mbona umeshindwa kufika? Ili ujue uthibitisho unaosema. Ulisema Qur'ani si maneno ya Mungu. Qur'ani imetiwa mikono, ulisema. Ukajifanya kusema Bi Aisha radhiallahu anha aliwahi kusema Qur'ani imekosewa. Sasa ndio tulikuwa tunakuhitaji uje ufafanue hizo aya. Ukutane na Watanzania ili ujue Watanzania kweli wana elimu au hawana. Alafu na mimi Mwaipopo ndio ungejua kwamba kumbe Mwaipopo ana elimu au anaijua Biblia au ni muongo kwa mchungaji. Ilikuwa ni jambo dogo sana. Wala sio kuja kutukanana, wala sio, lakini umeishia mitini. Lakini Daniel Mwankemwa amekubeba. Kasema yeye atakuja. Unaona watu wenye akili na watu waliosoma wanaoamini elimu yao, iwe elimu ya uongo, iwe elimu ya kwetu, wanachotaka sisi material uweke mezani. Daniel Mwankemwa na genge lake Simba Ulanga, mchungaji Simba Ulanga ni mchungaji, tuwekee posters kidogo. Tuwekee. Unaona hiyo posters? Izoom kidogo vizuri. Unaiona? Huyo ni mchungaji wa kanisa la Anglikana Tanzania. Huyo unayemuona hapo. Sio mtu mdogo. Anglikana ni kanisa kubwa duniani. Huyo ndio mchungaji mzee Simba Ulanga. Na ni mhubiri mkongwe wa miaka mingi sana wa Ukristo. Amekubali atakuwepo. Atakuja achambue Qur'ani na Bible. Huyo hapo ni Daniel Mwankemwa. Ni mhubiri mkongwe huyo, ameanza kuhubiri miaka mingi. Namjua mimi, atakuwepo aje achambue. Kina wahubiri kina Mwansionia watakuwepo. Wahubiri wengi watakuwepo. Sasa mimi najiuliza na kushangaa, wewe bwana mkubwa, kwa nini umeshindwa kufika uthibitishe hayo? Kama mapigano uongo, usidanganye. Wahubiri tumehubiri miaka mingi. Tumekwenda Kongo huko watu wanapigana risasi, lakini wallahi tulipofika watu waliweka silaha chini tukahubiri.
Sasa itakuwa wewe kuja hapa Tanzania si uongo kabisa huo? Lini Waislamu na Wakristo Tanzania tuliwahi kuuana au tuliwahi kupigana? Wapi? Kwa hiyo wewe Timotheo, Bwana Ismail Said unaonekana ni mwongo, unaficha tu mambo. Ulijua kwamba sasa ukija Tanzania umekuja kuumbuka, kwa sababu sasa teknolojia iko juu, ipo mitandao ingerusha live, utakalokosea lolote utakalopatia watu wangekuwa wanaona live, dunia ingeona live. Kwa ukaona bora unyuti, umeishia mitini, umelala mbele. Baba, usifikiri watu hawana akili, watu wamesoma. Watu wamesoma. Sasa unataka kututoa kwenye lengo. Lengo sio kumjadili Mwaipopo. Mwaipopo nani katika Uislamu? Mwaipopo mtu mdogo yani sio lolote sio katika Uislamu. Hata leo nikilitadi nikarudi katika Ukristo, Uislamu upo. Hata wewe ulivyolitadi Uislamu, mimi wala sina shida hata kama ulikuwa Muislamu. Kwani na shida gani bwana? Si umetumia uhuru wako wa kikatiba? Nani akulazimisha katika Uislamu? Mungu anamuongoza mtakaye. Tutakulazimisha uwe katika Uislamu. Hayo wala sisi hatuhusu. Huo ulikuwa Muislamu, ulikuwa muongo sio Muislamu, ulikuwa imamu, ulikuwa shehena. Sisi hoja yetu yale unayoyatoa ni ya kweli au unasaka tonge? Ndio hoja yetu. Ni ya kweli, unayo elimu kama unavyowadanganya Wakristo? Ili Waislamu tuelewe na Wakristo, ndio hoja yetu. Wala hatuna sababu yote ya kumtukana huyu bwana anakimbilia anatukanwa. Nani kakutukana? Nani akuvunjia heshima? Lakini hatuwezi kukaa kimya wakati wewe unamzalilisha mtume wa ulimwengu, nabii wangu, nabii wa umma, nabii mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyetenda wema na ustaarabu. Wallahi billahi, huyu ndio Mwarabu mstaarabu. Na huyu nabii anachukiwa tu kwa sababu ni Mwarabu. Angekuwa mzungu mngemkubali, kwa sababu nyinyi wenzetu kwa uzungu mnaona raha kabisa. Na utaona Waafrika wengi tusipokuwa na baadhi yetu tusipokuwa na uwezo wa kufikiri, mtu anaweza akaingia msikitini au kanisani akizungumza Kiingereza, hata kwenye mikutano ya siasa anaonekana msomi, hata kwenye video vya kahawa anaonekana msomi sana, hata akiongea neno la hovyo anaonekana anajua Kiingereza, msomi huyo, kamwaga Kiingereza hapa kama maji. Nyinyi mna akili kweli? Kwa nini akiongea Kizalamu Kindengeleko mnamuona ni stupid? Kwa nini akiongea Kihaya au Kinyakyusa mnamuona stupid? Kwa nini akiongea Kiha au akiongea Kimakonde Kindengeleko stupid? Lakini akiongea Kiingereza tu it's okay. Yesu aliongea Kiingereza? Hapana. Haya, hiyo lugha ya nini? Kuna elimu gani kwenye Kiingereza? Kuna watu hawakusoma lakini wamesoma lakini Kiingereza hawajui. Na wala hakina msaada wote katika nchi zao. Na wana maendeleo makubwa kabisa. Na hiyo nayo unaionaje? Unaonaje? Kiarabu sisi kama Waislamu tunaking'ang'ania, ndio lugha ambayo Mungu ameteremsha Qur'an kwa lugha hiyo, na ndio maana kimekuwa ni lugha tukufu. Kimeshushwa kwa lugha, Qur'an imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu. Na ukitaka kujua Qur'an kitabu cha ajabu sasa, na Waislamu kama wajui walijue. Mwarabu anaweza kazaliwa Saudi Arabia, akazaliwa Omani, Mwarabu kabisa, baba Mwarabu, mama Mwarabu. Na shule amekwenda, amechukua paka degree kwa lugha ya Kiarabu, lakini kama akwenda madrasa kusoma Qur'ani, ukimpa Qur'ani hawezi kuisoma. Wallahi hawezi kuisoma. Na ndio utashangaa kwamba lugha ya Qur'ani ni lugha ya ajabu kabisa, ni lugha ya maneno ya Mungu. Kama Mwarabu na Waarabu wake atajua kusoma Kiarabu, kama akwenda kusoma Qur'an, kuna maneno yanamkwamisha, yatamshinda. Kuonesha Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio maneno ya watu. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Na mkikaa mnang'ang'ania Uislamu dini ya Waarabu, Uislamu sio dini ya Waarabu. Uislamu si dini ya Waarabu, ni dini yake Mwenyezi Mungu. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mwarabu. Na wallahi katika watu waliotendea Afrika mambo mema ni Waarabu. Ila mna chuki tuna Waarabu. Na chuki ya Waarabu kwa sababu ni Waislamu na Muhammad Muislamu sallallahu alaihi wasallam. Yani niliwacha tukwambie tu kweli. Chuki kubwa iko baina ya Waarabu na Wazungu na baadhi ya Afrika ambao hawakusoma historia nzuri kwa Waarabu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu. Lakini katika watu walioitengenezea Afrika sura nzuri ya utu na binadamu ni Waarabu. Acheni historia ya uongo wetu. Waarabu walikuwa wanampasua mwanamke, wanaangalia tumboni kama ana mimba, wanampiga. Uongo. Unaweza kufanya hivyo bila kwa mtawala? Mwarabu hajatawala hii Afrika, au mateso aliyafanya vipi? Aliyetawala Afrika ni Mwingereza.
Mwarabu alikuwa hana jeshi wala hana dola yoyote, atafanya vipi mambo ya kishenzi namna hiyo na akabaki kwa salama? Na kama swala la kununua watumwa na kutesa watu, zamani ilikuwa mwenye nguvu ndiye bwana. Hata Mwafrika kama una uchumi na una nguvu utakuwa bwana tu, sio Mwarabu peke yake. Mbona mzungu kafanya msemi? Au kwa chuki tu ya kidini? Ya lazima tufike sehemu tueleze ukweli. Na katika watu walioijenga Afrika kwa resources ambazo wameziacha, wallahi Mwarabu ameacha resources kubwa nchi. Mfano kupeni. Haya mazao yote mnaona mazuri mazuri Afrika hii, coast yote ni Waarabu. Mfano embe, machungwa, michenja, minazi ni mazao ya Mwarabu ndo aliyapanda. Na ushahidi upo, kasomeni historia. Nenda kaanzie Mombasa, kote alikokaa Mwarabu, embe zipo nyingi, ipo minazi, ipo michungwa. Mwarabu alikuwa anapenda matunda. Mzungu hivi hakuvipanda. Mzungu alikuja kuchukua tu mali zetu na kuondoka na kuwatesa Waafrika. Hata elimu mzungu hakutoa. Na kama alitoa mzungu elimu ya Afrika hii ni sehemu chache sana kwa Afrika, kama hivi Kenya kidogo na Uganda. Tanzania mzungu hakutoa elimu. Tunachukua uhuru Tanzania hii, wasomi wa degree hata 10 hawafiki, diploma hata 10 hawafiki. Tunachukua, tumeweka mpaka wakuu wa mikoa hata kuandika wajui hii Tanzania. Sasa mzungu alikuwa ametawala, anasomesha, anamsomesha nani? Kamsomesha nani mzungu? Wa Tanzania tumejisomesha sisi wenyewe. Lazima tuwe wa kweli, tuishukuru na serikali yetu. Mwarabu ukianzia Zanzibar yote hiyo mpaka uingie Kilwa, yale matunda yote mnaona, machungwa, maembe, wallahi ni Mwarabu ndio alipanda. Minazi yote hiyo. Ukiingia mpaka Tabora, ile miembe yote ya Tabora, Tabora ni mji wenye embe nyingi, yale mapapai, machungwa, akaenda mpaka Kigoma Ujiji pale ni Mwarabu. Na huo ndio shahidi. Kule kwetu Mbeya Mwarabu hakukaa. Kuna maeneo machache alikaa kaondoka. Ni ana neema. Nendeni mkaangalie minazi iliyopo Kyela ni Mwarabu. Mwarabu alikuwa anakaa sehemu zenye neema. Arusha Mwarabu hajakaa sana, hajakaa. Hakuna matunda yoyote Arusha. Hakuna matunda yoyote. Tanga yale machungwa yote, matunda yote yale ni Mwarabu ndio mwanzilishi. Ukienda Sumbawanga Mwarabu hajakaa. Amekaa kidogo tu pale ufuoni mwa Tanganyika akaondoka. Lakini hajapiga kambi. Kwa maeneo yote ya coast haya Mwarabu ndo alikaa, lakini hayo mema yote Mwarabu anaonekana stupid tu. Kwa sababu ya Uislamu. Kwa sababu ya Uislamu basi. Wanadamu, mcheni Mungu. Msimamieni ukweli. Mnabadilisha historia. Kama swala la ugaidi, ugaidi hakuleta Mwarabu. Uongo mtupu. Ugaidi kauleta mzungu huyo. Na katika Waislamu na Wakristo, Wakristo wameua watu sana. Ushahidi mdogo tu, vita ya Rwanda na vita ya Burundi. Rwanda na Burundi, yale mauaji nani aliyeua? Mimi nimekwenda Burundi nimeona. Mungu ni shahidi, kama nasema uongo, chaneli yangu Warundi mnaiona, semeni ukweli. Wakati natoka Bujumbura nilikuwa nakuja Ngozi kufanya muhadhara, nilikuwa nimeandaliwa muhadhara mkubwa sana. Katikati kuna eneo moja tulipita, nimelisahau hilo jina. Wakanambia hapa hilo kaburi kubwa lipo, padri aliwaweka, sitaki kutaja hilo kabila nikamsha fitina. Padri wa kabila fulani aliwaingiza humo watoto wa kabila fulani zaidi ya 100. Wallahi akamwambia ingieni kuficheni kanisani. Akawaingiza, akamwagia mafuta ya petroli ile kanisa, akapiga guruneti. Ukawaka moto, watoto wote zaidi ya 100 walifia mle. Huo sio ugaidi? Mauaji yote ya Burundi, watu walikuwa Rwanda walikuwa wakikimbilia kanisani, padri anawatunga kama mishikaki, wakiwemo na wachungaji. Na hata waliopelekwa hapa mahakama ya Umoja wa Kimataifa hapa Arusha walikuwa ni Waislamu, hakuna shekhe hata mmoja aliyesimama. Wamesimama viongozi wa makanisa. Vipi Tanzania Waislamu ni magaidi? Kwa hata mambo ya ugaidi yameanzishwa na wazungu, wakawapandikiza Waislamu. Waislamu wakaingia kwa jaziba, kina Logo hapo Mombasa wakaingia kwa jaziba, kina Abdu Logo, na walimkanya baadhi ya Waislamu, wakamwambia hayo mambo hayafai, akawachukia wale Waislamu waliomkanya, akaona kwamba ni dini, akashawishi vijana wakaenda. Kumbe wale wanaokwenda kupigana kule wote wameandaliwa na mzungu, na wao wazungu, ili kutaka kuwamaliza vijana wa Kiislamu, miji yote ya Kiislamu, vijana wote wafe. Na wallahi ndio ilikuwa lengo hilo. Wakawaua vijana wote Mombasa, kosti yote.
Ni yeye mzungu ndio anaandaa, sio Waislamu wala Uislamu huko hivyo, na kuonesha mambo aliyakataa Waislamu toka zama hizo. Sasa utakuja kutudanganya leo kwamba Waislamu ndio wanaofanya mambo. Uongo mtupu. Uongo mtupu, ila Waislamu hatutaki kusoma historia zetu. Ni uongo mtupu. Kwa Bwana Timotheo, usiingize maneno ya propaganda kwenye dini. Kama huna historia bora usiseme, ukae kimya. Na Waafrika tutazidi kuchotwa fikra zetu na watu weupe kwa sababu ya kutokuwa wa kweli. Ukweli wetu upo kwenye mapenzi. Tukipenda kitu ndio tunajifanya wa kweli. Huwezi ukanieleza utu wa Mwarabu na utu wa mzungu hata siku moja, hata dakika moja. Hata kama Mwarabu ana kiburi, anajisikia kwa mali yake. Mwarabu anajisikia kwa mali yake mabwana, sio kwa mali ya kwenda kuua watu. Ndio, huu ndio ukweli. Kwani huyo mfadhili wa Yanga ambaye mwafurahisheni leo GSM ni mzungu yule, sio Mwarabu? Si Mwarabu yule? Na ameahidi kumwaga mapesa kwa Yanga, si Mwarabu yule? Mwarabu ndio. Kwa hiyo anajifaharisha kwa mali yake, kaitafuta yeye mwenyewe, hakuenda kuua watu au kudhulumu watu, ndio katafuta mwenyewe toka mdogo, baba yake na yeye kapata, anajimwaga. Lakini utafutaji wa wazungu mataifa ya Ulaya yameenda yanaua watu. Hata upande wa maovu na maasi, huwezi ukalinganisha uchafu na ufanywa wa Marekani na Uingereza ndio uchafu na ufanywa wa Arabuni kama Omani au Saudia au Katari. Tusidanganyane, sisi tumefikia nchi za Kiarabu. Pombe ziko lakini za kutafuta kwa kumulika kwa tochi. Pombe iko wapi? Tena kisiri, na ukilewa usionekane unatembea barabarani kama Omani. Ukilewa lala humo humo ulimokunywa ulale, usitembee barabarani. Utakula bakora, utakwenda lock up. Kwa tunaona nchi za Kiislamu zilivyosimama kulinda heshima ya dini na heshima ya utu wa mtu. Hebu tufike sehemu tuwe wa kweli. Sisi hatuzungumzi kwa chuki. Utu wa mzungu, mzungu anafanya utu kwa sababu yeye ndio mwanzo, chanzo cha kuvuruga dunia. Kwa hiyo watu wanapokimbilia kwake kuna mafungo anapata. Waarabu wanapeleka mapesa chungu mzima kuchangia Umoja wa Mataifa, pesa chungu mzima kuwasaidia wale wakimbizi wanaokwenda kule Ulaya. Msifikiri mzungu ndio anasupport ile pesa, ni pesa za Waarabu zile. Hata haya nayo mnaona ni ya uongo, ndugu zanguni, hata haya nayo mnapinga. Basi hebu tujitahidi sana kuifahamu dunia na ulimwengu. Kwa hiyo napenda nasema kwamba mkutano wetu wa Kiislamu uko pale pale, jopo la wachungaji limekubali wakiongozwa na mchungaji Simba Ulanga, Daniel Mwankemwa na wafuasi wao. Mkutano wa amani na salama, hoteli ya Starlight Hoteli opposite na Mnazi Mmoja, karibu na soko la Kisutu. Karibuni watu wote mtakaofika inshallah. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Bye bye.